Mzunguka shimo hatimaye hutumbukia. Shimo unapolizunguka zunguka mwishowe ni kisunzi ambacho kitakupelekea kutumbukia. Shimo ni hatari au kitu kisichokuhusu katika maisha. Ukijihusisha nacho, basi mhasiriwa atasalia kuwa wewe, kama moto vile. Mambo ya hatari na yasiyokuhusu achana nayo, usijitie uhodari wa kuyafuatilia, kwani mwishowe huenda yakakudhuru au kukuathiri. Moto ukishaujua usiuguse, kaa mbali nao ukitaka salama yako. Katika maisha daima pita mbali na jambo ambalo ghalabu litakuletea matatizo. Waachie wachimba mashimo wenyewe kukaa karibu nayo, kwani alijuaye shimo ni mchimbaji, na pia huyu mchimbaji hujihami kwa mengi, ikiwemo kamba, kumradhi, ndio likitokea la kutokea, basi ana afua ya kujiokoa. Hivyo ukitaka kutojitia matatani katika maisha yako, kaa mbali na shimo, kwani ukilizunguka zunguka, basi mwishowe utatumbukia kwa kisunzi. Na hiyo ndio akiba maneno.